Asante. Shinyanga mpo? Shinyanga mpo? Baba yo! Baba yo! Isaiah! Baba yo! Baba yo! Ikamba. Asante Shinyanga, asante kwa kuja kwenye mkutano wetu. Nimefurahi tumekutana tena na nataka tuzungumze. Kuna watu nasikia wametumwa kuja kutufanyia vurugu. Sasa mimi nawaombeni ndugu zangu, tumekuja kuzungumza mambo ya nchi hii. Hawa ambao wametumwa kuja kutufanyia vurugu, na waombeni watusubiri kwanza, tutete mambo ya nchi hii. Tukishayamaliza basi watufanyie hayo waliotumwa. Sawa sawa? Sawa sawa. Na washukuruni ndugu zangu, nchi yetu inapita katika kipindi kigumu sana, na nataka tutumie muda tulionao kuyatafakari yanayotokea nchi yetu katika kipindi hiki. Tuyatafakari wote pamoja na hao waliotumwa kuja kurusha yale mabomu ya Ngerengere. Tuyatafakari wote kwa sababu yanatuhusu wote. Sasa kila mmoja wetu aliyekuja hapa anafahamu kuna biashara imefanyika juu ya bandari zetu, au nasema uongo? Ambaye hajasikia kwamba kuna biashara imefanyika ya bandari zetu, na anyoshe mkono. Kama hujasikia, naomba unyoshe mkono. Kama umesikia kwamba kuna biashara fulani imefanyika juu ya bandari zetu, naomba unyoshe mkono. Wote wa Shinyanga inaelekea mmesikia. Sasa kuna kitu ambacho hamjakisikia au pengine hamjakisikia sana wengi wenu. Sijui ni wangapi ambao mnajua kwamba serikali hii hii ya nani kama mama imeingia mkataba juu ya misitu yetu, hifadhi za misitu za taifa hili, hekta milioni 8, hekta milioni 8 za misitu ya nchi hii. Mama ameingia mkataba na wale Waarabu wake, wa hawa Waarabu kutusaidia kusimamia hiyo misitu. Wangapi mnajua hayo? Kumbukeni kwamba Dubai haina msitu. Wameingia mkataba wa kutusaidia kusimamia hekta milioni 8 za misitu ya taifa. Mkataba haujawekwa wazi mpaka leo, licha ya kuwepo sheria inayosema ukiingia mkataba unaohusu rasilimali asilia za nchi hii lazima uupeleke bungeni ili wananchi waujue. Hekta milioni 8 za misitu yetu, tunataka nani kama mama atuonyeshe huo mkataba, aache kutupamba mapicha yanayosema mzalendo si kitu gani, aonyeshe uzalendo wake kwa kuonyesha huo mkataba wa misitu yetu. La pili, sina hakika wewe wangapi mnafahamu juu ya biashara inayofanyika kwenye hifadhi za taifa, hizo mbuga za taifa, ambako watu wetu leo wanauawa, watu wetu wananyang'anywa ardhi, watu wetu wanateswa, Mifugo yao inanyang'anywa. Halafu nani kama mama ameingia mkataba na Waarabu wa Dubai kwenye eneo la Ngorongoro na Loliondo. Sheria za Tanzania zinasema ukiingia mkataba wa aina hiyo unabidi upeleke bungeni watu tuuone. Sasa sio wale Waarabu wa Loliondo peke yao. Kuna mzungu anaitwa Thomas Dan Friedkin, Marekani, anadai amepewa ekari milioni 6 za hifadhi za taifa za nchi hii, na anasema ni mali yake binafsi. Mali binafsi. Wangapi wa Shinyanga mnafahamu haya mambo? Sheria inasema, sheria iliyotungwa wakati wa Magufuli, ukiingia mkataba unaohusu rasilimali za asili upeleke bungeni. Tunataka huu mkataba wa huyu Marekani aupeleke bungeni, tujue amefanya biashara gani na huyu Marekani, amefanya biashara gani na hawa Waarabu kuhusu misitu yetu. Halafu akishafanya hivyo anaweza akapamba nchi hii na mapicha yote anayotaka. Haya ni mambo muhimu yanatuhusu wote. Ni wangapi wanaojua kwamba kuna kazi kubwa ya kugawa hifadhi kwa makampuni ya uchimbaji madini, iwe ni Serengeti, iwe Kigosi, iwe kila mahali? Na sheria inasema, sheria ya hifadhi za taifa inasema ni marufuku kufanya shughuli zozote za aina hiyo katika hifadhi za taifa. Wafuga ng'ombe wa Kisukuma na wa Kimasai wanauawa kwa sababu wanaambiwa wameingia kwenye eneo la hifadhi, wananyang'anywa mifugo yao, wanachomewa miji yao, wanateswa, wanafungwa. Halafu mama anaingia mikataba na Waarabu na wazungu kuwakabidhi hizo rasilimali za taifa. Nimesema kama umetumwa kuja kutufanyia vurugu, naomba ufikirie haya nayoyasema, halafu uamue kama utafanya hayo uliotumwa au la. Ndugu zangu, haya ya bandari tunapiga kelele kwa sababu tumeshaumizwa vibaya katika mambo mengine yote. Hatupigi kelele kwa sababu mama ni Muislamu. Nimesema atuonyeshe kama walifanya hii biashara msikitini. Amesema atakaa kimya. Hatufanyi kwa sababu ya udini. Tuzungumze hoja ya bandari. Yeyote anayetaka alete hoja zinazohusiana na bandari, sio nani anasali wapi. Ni hoja, ni bandari. Je, ni halali? Ni halali kwa rais wetu bila kufuata katiba za nchi hii na sheria zake kwenda kufanya mkataba na wageni, nchi ya kigeni, na kukabidhi bandari zetu zote kwa wageni milele? Ni sahihi? Hilo ndio swala. Je, ni sahihi? Ni sahihi kwa rais wetu kuingia mkataba unaosema akitaka kujenga zahanati ya serikali karibu na bandari ya Isaka, Isaka nayo imo ati, msifikirie ni Dar es Salaam na Mwanza. Akitaka kujenga dispensary Isaka pale karibu na reli, inabidi awaombe hawa Waarabu ruhusa. Akitaka kujenga barabara Na hizo barabara za bandarini walizowakabidhi hawa Waarabu inabidi akawaombe ruhusa. Ni sahihi hiyo? Hiyo haina habari ya msikitini wala haina habari ya kanisani, ni habari ya usahihi na uhalali wa mkataba. Ni swala la uhalali wa matumizi ya madaraka ya rais. Mnanifahamu? Nimesema tunapiga kelele na tutaendelea kupiga kelele kwa sababu tuna akili. Kama huna akili utanyamaza. Kama umehongwa utanyamaza au utashangilia. Kama hujahongwa na una akili timamu utapiga kelele. Usipopiga kelele mawe yatazungumza. Ndugu zangu wa Shinyanga, hoja ya kugawa bandari zetu, hoja ya mama na serikali yake kuwapa hawa Waarabu bandari zetu inasema hivi: sisi hatuwezi kuziendesha, sisi hatuwezi kuziendesha, tuwape hawa Waarabu kwa sababu wao wana uwezo wa kuziendesha kwa faida na ufanisi kuliko sisi. Hiyo ndiyo hoja. Sisi baada ya miaka 62 ya uhuru hatuna uwezo wa kuendesha bandari. Ndugu zangu, hizi bandari zilijengwa na Wajerumani, sio na Uingereza. Zilijengwa na Wajerumani, na Wajerumani waliziendesha kwa miaka 30 waliokuwa wanatawala Tanganyika. Wakaondoka Wajerumani, wakafukuzwa na Waingereza. Waingereza wakakabidhiwa hii nchi na Umoja wa Mataifa mwaka 1920. Wakakuta bandari zimejengwa na Wajerumani, wakaziendeleza, wakazipanua, wakaziboresha kwa miaka 41 ya utawala wao Tanganyika. Wakaondoka mwaka 61, wakaondolewa na serikali ya tano ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere akakuta bandari walizoziacha Waingereza. Kwa miaka 24 ya uongozi wake alizipanua, aliziboresha, aliziendesha, aliziendeleza mpaka mwaka 1985 alipong'atuka kwa maneno yake, akamwachia Mwinyi, Mzee Mwinyi akafanya kazi hiyo hiyo kwa miaka 10 ya kuendeleza, kuboresha, kuendesha bandari zetu. Akamwachia Mkapa, Beni Mkapa, naye kwa miaka 10 akafanya kazi hiyo hiyo. Mkapa akamwachia Jakaya Kikwete. Miaka 10 ya Jakaya Kikwete ndio alianzaanza haya maneno hatuwezi. Wakaleta ile kampuni inaitwa TIPS ya yule jamaa yao Nazir Karamagi, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Kagera. Nalifahamu maneno haya kwamba hatuwezi yalianza na Kikwete. Kikwete katika hayo maneno akaingia mkataba na Wachina kujenga bandari moja Bagamoyo, bandari kubwa kuliko zote ukanda huu wa Afrika. Wachina wangejenga kwa pesa yao, kwa utaalamu wao, kwa vifaa vyao. Kabla hajaingia mkataba ule, Kikwete akang'atuka, akaingia John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani, amekutana na huo mkataba aliotengeneza Kikwete na Wachina unaosema Wachina wajenge bandari ya Bagamoyo waiendeshe kwa miaka 99. Magufuli alisema Ni mtu asiyekuwa na akili, ni kichaa anayeweza kukubali maneno haya. Mnanielewa? Ni kichaa anayeweza kukubali kuendeshewa bandari na Wachina au wageni kwa miaka 99 kwa sababu tu wameijenga. Magufuli alikataa maneno yale na tulimuunga mkono. Sisi ambao alitaka kutumaliza kwenye hili tulimuunga mkono kwa sababu msimamo wake ulikuwa sahihi, na maovu yake yote, na ni mengi, kwenye hili alikuwa sahihi. Amekufa, amekufa. Mwaka haujapita, mwaka haujapita tangu wamemzika Magufuli, mama akafanya mkataba, akafanya makubaliano na hawa Waarabu wa Dubai tarehe 22 mwezi wa pili mwaka jana, kaenda Dubai, wakazungumza maneno na wafalme wale, akaambia tengenezeni mkataba mniletee. Wakatengeneza mkataba, wakampelekea. Mkataba una maneno yanasema hivi: mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakuagiza na kukupa mamlaka wewe Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi wa Jamhuri ya Muungano, ukiwa Dodoma, usaini makubaliano ya ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Dubai kuhusu ubia wa kiuchumi na kijamii wa ujenzi na uendelezaji wa bandari za baharini na za maziwani katika Tanzania. Ni hivi, rais ndiye aliyeagiza, kasaini mkataba wenye maneno yake yako hapa. Huu mkataba unaosema sasa Isaka, Mwanza, Musoma, Kigoma, Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na bandari zingine zote zitakuwa chini ya kampuni inayomilikiwa na serikali ya Dubai, inaitwa Dubai Port World. Hawa wababaishaji wanasema hivi, ubinafsishaji ni sera yetu. Wamebinafsisha mali ya umma kwa kampuni inayomilikiwa na serikali ya Dubai. Mnanielewa? Wanasema serikali yetu haifai kumiliki na kuendesha bandari, hii kazi ifanywe na kampuni inayomilikiwa na ufalme wa Dubai. Ndio maana ya huu mkataba, na iwe hivyo milele, hakuna ukomo. Mnanifahamu? Mnanielewa Shinyanga? Waliotumwa, narudia, waliotumwa kuja kutufanyia fujo ya tafakarini haya mambo, alafu mrushe haya mabomu yenu. Haya mambo ni mambo mabaya, hayakufanywa na Wajerumani waliojenga hizi bandari, hayakufanywa na Waingereza, hayakufanywa na Nyerere, hayakufanywa na Mzee Mwinyi, hayakufanywa na Mkapa, hayakufanywa na Kikwete, hayakufanywa na Magufuli. Yamefanywa na huyu mama mwaka mmoja tangu ameingia madarakani. Mnanielewa? Halafu tukizungumza wanasema tuna chuki na Waislamu. Kuna Uislamu gani hapa? Dini ya Mtume inaruhusu ujinga huu?
Baba yangu, mjomba wangu, kaka yake mama yangu alikuwa Sheikh Ibrahim Aluti, ni marehemu. Sidhani kama anaweza akaamini kuna dini ya mtume yoyote. Kwa hiyo maneno kwamba oh, udini udini ni maneno ya kututisha tusizungumze ufisadi. Amefanya dhambi ambayo haikufanywa na yeyote tangu hizi bandari zimefanywa. Amezigawa kwa wageni kwa mkataba ambao mtu yeyote mwenye akili timamu akiuangalia anajiuliza, huyu aliye saini alikuwa anawaza nini? Kwa mnapopita pita huko mjini mnaona hizo picha, mara mzalendo, mara msikivu, mara mnini, mjue na msiache kujua kwamba amefanya kile ambacho hakuna mtangulizi wake yeyote aliyewahi kukifanya. Anapozungumzia jinsi anavyotupenda, msije mkasahau hiyo, msije mkasahau hiyo. Mkataba unasema kwenye nchi hii ambayo wananchi wanahangaishwa na serikali, wananyang'anywa maeneo kila mahali, mkataba unasema hawa Waarabu wakitaka ardhi mahali popote pale wataipewa, na serikali itahakikisha kwamba hakuna mtu mwingine yeyote aliyepo kwenye hiyo ardhi. Hii serikali ambayo inafukuza Wamasai kwa maelfu, inafukuza Wasukuma ukanda wote huku kuanzia Meatu mpaka Busega kwa maelfu, inatesa Wakurya Tarime na Serengeti kwa maelfu, inafukuza watu Mbarali kwa maelfu. Serikali hii leo inaingia mkataba unaosema hawa Waarabu wakitaka ardhi tutawapa na tutahakikisha hakuna mtu mwingine kwenye hiyo ardhi. Huyu mama ametukosea kweli kweli. Wanaposema tumkosoe kwa staha, naombeni mniambie tutumie staha ya aina gani kwa matendo ya aina hii? Ni staha ya aina gani inayohitajika kuelezea mtu aliyefanya makosa ya aina hii? Tumeuliza na nauliza tena, hivi mama, walikupa nini hawa Waarabu? Na nyie mnaoshabikia mmepewa nini? Mmepewa nini? Tunazungumza bandari, kila mtu anasema ni mkataba wa bandari. Nimewaambia na Isaka imo, Isaka hapo imo, na bandari zingine kavu zote zimo. Kwa hiyo sio bandari za baharini na majini tu, ni bandari za nchi kavu vile vile zote. Lakini sio bandari peke yake. Mkataba huu unasema na maeneo yote maalum ya kiuchumi. Ukienda Dar es Salaam, kama unaenda Buguruni, umetoka Ubungo pale external, Ubungo external, kuna eneo kubwa la viwanda linaitwa Benjamin William Mkapa Special Economic Zone. Ni kwa ajili ya viwanda vya kuzalisha bidhaa za kuuzwa nje tu. Limo. Na kuna maeneo yanaitwa maeneo ya maegesho ya mizigo. Mizigo ikitoka bandarini au kabla haijaingia bandarini, kuna maeneo ya kuihifadhi yamo yote. Mnanifahamu? Na mkataba huu unasema Kuna neno limetumika la Kiingereza, nipeni maji nyote. Mkataba unasema na njia za uchukuzi. Sasa nyie watu wa Shinyanga, njia za uchukuzi manake nini kama sio barabara na reli? Transport corridors ni nini kama sio barabara na reli? Wamesubiri tunajenga reli ya kisasa, wamesubiri tunakaribia kukamilisha reli ya kisasa, wamesubiri tumetengeneza, tumepanua bandari tangu mwaka 2018. Serikali ya Tanzania imeingia mkataba na Benki ya Dunia kupanua bandari ya Dar es Salaam. Mkataba umekamilika, sasa bandari imepanuliwa, inaweza ikabeba mzigo mkubwa zaidi. Reli ya kisasa inakamilika, ibebe mizigo kutoka nchi jirani zote. Ndio tunawakabidhi watu wa Dubai, tukisema kwamba sisi hatuwezi kuendesha hivi vitu, na tunawakabidhi milele. Hatujakodisha. Ukikodisha unakodisha kwa muda, na huwa kuna bei ya pango. Sio mkataba wa kukodisha na sio mkataba wa kuuza. Kama mkataba wa kuuza kungekuwa na bei ya manunuzi. Hatujakodisha, hatujauza, tumebinafsisha, tumekabidhi bure. Mkataba huu hauna mahali popote ambapo tutapewa hela kiasi gani, hakuna. Nyie watu wa Shinyanga mnafikiri tumeliwa hapa au tumekula? Tumepata, tumepatwa. Sasa ndugu zangu, huu mkataba ni mkataba mbaya sana. Na mimi nawaambieni ndugu zangu, nawaambieni haya kwa uchache tu. Huu mkataba ni mkataba wa hovyo, mimi sijawahi kuona. Na mimi nimeona mikataba mingi sana ya hovyo ya nchi hii. Mimi nimeona mambo ya hovyo ya nchi hii. Huu mkataba haulingani na mkataba mwingine wowote ambao serikali ya Tanzania imewahi kuingia na nchi za kigeni au makampuni ya kigeni. Mkapa, nyie watu wa Shinyanga mnafahamu hii sana, kwa sababu ndio waumizwa wa kwanza wa haya mambo ya CCM. Mkapa alikuja na ajenda kwamba sisi hatuwezi kuchimba dhahabu. Nyie watu wa Shinyanga na Mwanza na Geita na Mara ni wachimbaji dhahabu wakubwa wa nchi hii wa miaka nenda rudi. Mkapa akaja akasema sisi hatuna uwezo wa kuchimba dhahabu, tuwalete wazungu waje wenye utaalamu na mapesa na ujuzi wa kuchimba dhahabu kuliko sisi. Akaleta maafa Bulyanhulu. Wewe mzee Sanga ulikuwepo pale, Muhidini Sanga, huyu mwenyekiti wetu huyu, watu wakakola, wakapelekewa maafa na Mkapa, watu wakauawa ili Mkapa akabidhi dhahabu kwa Wakanada. Akaleta maafa Mwime hapa Kahama, au nasema uongo? Maafa Mwime ili akabidhi dhahabu ya Mwime kwa Wakanada. Akapeleka maafa Geita, akapeleka maafa Lusu Nzega, karibu na Nzega ndogo, akapeleka maafa Tarime Nyamongo kwa kina John Heche, kwa sababu ya hoja kwamba sisi hatuwezi. Tutayasema kwa Mkapa, kwa hoja kwamba sisi hatuwezi kuchimba, akakabidhi utajiri wetu wa madini kwa wageni.
Na ni Mkapa aliyesema mashirika ya umma yaliyotengenezwa na Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere aliacha mashirika ya umma zaidi ya 400. Mkapa akasema serikali haiwezi kuyaendesha, tuyabinafsishe. Kabinafsisha mashirika ya umma, kabinafsisha dhahabu kwa wageni. Haya, tusubiri mwenyekiti atue.
Peoples! Iringa kumekucha! Piga kelele Iringa! Mwalimu Kasili, Viva Msigwa, Viva Msigwa, Chadema kumekucha! Hai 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 hai, Viva Msigwa! Haya twende, haya twende, songe mbele, songe mbele, sichoke, twende twende, Simba watu namba moja, namba moja, halafu hai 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 hai, Viva Msigwa, Viva Msigwa, songa mbele, songa mbele, twende twende, hai hai, vijana twende, sita twende, hai hai, wamama twende, wamama twende, hai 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 hai, Msigwa, Msigwa, Chadema, kura zote kwa Msigwa, Msigwa namba moja, kura zote kwa Chadema, hai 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 hai, Viva Msigwa, hai hai. Aya ya Chadema, Chadema yetu namba moja we, Chadema, aya ya Chadema namba moja we, Msigwa Chadema, wote Chadema, boda boda wewe,